Lazima uwe na maarifa ya ufunuo.
You may not have the same degree that they have,
Unaweza usiwe na digrii kama wao, lakini Roho Mtakatifu, Mungu atakupa ufunuo inaokufanya wewe uwe juu yao.
but by the Holy Spirit, God will give you a revelation that put you ahead of them. That is the only way they can stay there.
Hiyo ndio namna ambavyo itawafanya wao wabaki.
You know what Paul the Apostle said? Paul said, I went up by revelation.
Paulo mtume anasema nilienda kwa nilipanda juu kwa ufunuo.
I went up by revelation. So every servant of God must study the word of God for revelation.
Kwa hivyo kila mtumishi wa Mungu lazima asome Biblia ili apate ufunuo.
You study the word of God for revelation,
Unasoma neno la Mungu ili upate ufunuo, ili uweze kuwa mtu muhimu.
for you to be relevant. You know, many of us, because of the challenges that we have, there's so much challenges around our lives and ministry.
Tunayo changamoto nyingi sana katika huduma.
We only go to the Bible when we want to preach. You only go to the Bible when you want to preach.
Kuna watu wanaenda kusoma Biblia tu pale wanapotaka kwenda kuhubiri.
You cannot bring impact in ministry like that.
Huwezi ukawa na mguso katika huduma kwa hivyo.
In the first place, you as a servant of God, you don't study the Bible just for the purpose of preaching.
Kitu cha kwanza, wewe kama mtumishi wa Mungu hauendi kusoma Biblia ili kwa sababu unataka kwenda kuhubiri sehemu.
You study the Bible for your own personal growth.
Unasoma Biblia ili ukue kiroho, kwa sababu unapokuwa watu wanakuzunguka watakuwa.
Because when you grow, the thing around you will grow. You don't just open the Bible because you want to preach on the Sunday service.
Huendi kusoma Biblia kwa sababu unaenda kuhubiri Jumapili.
You don't sit and study the Bible because you want to go and preach.
Huendi kusoma Biblia kwa sababu unataka kwenda kuhubiri.
You study the Bible for your own personal lifting and edification, for your own personal growth as a servant of God.
Unasoma Biblia kwa sababu ya kukua kiroho. Haleluya.
Because this is what you have that you give out.
Kwa sababu ni kile ulicho nacho ndio utakachowapatia na wengine.
You cannot give what you don't have.
Huwezi kutoa usichokuwa nacho.
So we do all this superficial preaching and giving and making people to shout and jump. At the end of it, nothing happens.
Kwa unaenda kuhubiri ukifanya kama alivyofanya mtumishi wa Mungu.
We make a lot of noise in church.
Tunapiga kelele nyingi sana makanisani.
We shout, we jump.
Tunapiga kelele na hakuna kinachotokea.
Nothing happens. It is the revelation knowledge of the Word of God that as a result of you sitting down to study and research for your own self that you can impact people.
Ni kile unachopata unapokaa chini kusoma Biblia na kupata mafunuo ndio kinaleta na kuweka juu ya watu wengine.
So as a servant of God, you cannot stay relevant if you are not informed.
Kwa hivyo kama mtumishi wa Mungu huwezi ukawa na umuhimu kama haujajihusisha.
And I tell you, many are quitting in ministry.
Na ninakwambia kuna watu wanaondoka kwenye huduma, makanisa zinafungwa, wachungaji wanachoka
Churches are being closed. Pastors are getting tired because they are no longer relevant to the people.
kwa sababu wachungaji tena hawana umuhimu kwa watu.
Some will come and say, hey, God said the Lord, God, the Bible says, the Bible says, the Bible says.
Watu wanakuja tu, Biblia inasema, Biblia inasema, Biblia inasema.
The Bible says, the Bible says.
Biblia inasema, Biblia inasema.
People are tired of what the Bible is saying. They want to hear what you are saying from what the Bible is saying.
Watu wamechoka kusikia Biblia inasema. Sasa wanataka kusikia wewe unasema nini?
Hallelujah.
Hallelujah.
So you must be relevant
Kwa lazima uwe Mungu
for you to survive in this changing world.
ili wewe uweze kuhifadhiwa katika hii.
Have you seen this Issachar sons?
Unaona hawa wana wa Isakari
They were able to lead the people because they have understanding of the time that they were.
waliweza kuwaongoza watu wao wote kwa sababu walikuwa na ufahamu.
The times keep changing. I did ministry in Dar es Salaam for 3 years.
Nilifanya huduma hapa Dar es Salaam kwa miaka 3 na kila kitu kilikuwa tofauti.
Everything was different. And today we see technology in the church.
Lakini sasa tunaona teknolojia katika kanisa.
We see cell phone everywhere.
Tunaona simu za mkononi kila mahali.
The 19 that I was in Dar es Salaam, there were no cell phones.
Lakini wakati mimi nilikuwa hapa Dar es Salaam kulikuwa hakuna hizo simu za mkononi.
Hallelujah.
Haleluya.
So we must change with times
Kwa hivyo vitu vinabadilika.
for us to stay current.
Kwa na sisi lazima tubadilike.
Hallelujah.
Haleluya.
Many of us, men of God, we give our assignment that God didn't give us. Instead of us to stay and study, we are moving from one place to the other.
Wengi wetu.